Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maslahi ya wakulima. Naomba nami niungane katika hili kumpongeza kwamba amefanya jambo jema, si kwa maslahi ya wakulima korosho tu, bali kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwani inakumbukwa kwamba mara zote wakulima korosho wamekuwa wakilia vilio ambavyo vilikuwa havisikiki kwa dhuluma wanazofanyiwa na wafanyabiashara. Jana zao hili kuwa ni zao namba moja ambalo limeongoza kwa miaka mitatu iliyopita kuchangia pato kubwa la taifa kwa takriban 70% ya pato la taifa likitokana na zao la korosho. Tumeona mwaka jana wakulima wa korosho pamoja na bei dira kwamba ambayo ilitangazwa 1500 mwaka jana, na sokoni korosho ikienda kuuzwa katika minada takriban 3800 mpaka 4000. Ilikuwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, mkulima alikuwa hapati keshi hizi pesa, alikuwa analipwa nusu nusu, robo robo, na mwisho wa siku mpaka msimu unaisha, wakulima wa korosho wapo wengi ambao hawajalipwa hata robo hiyo ambao walipaswa kulipwa katika ile bei ambayo waliuza katika minada. Nimefika Mtwara, nimezunguka vijiji mbalimbali, nimekutana na wazee wakulima wa korosho Mtwara, Newala, Tandahimba, Masasi, Tunduru na maeneo mbalimbali. Nikakuta wakulima wa korosho wakilia bado wanadai kwamba wamepeleka korosho zao katika vyama vya msingi na vyama vya msingi imepeleka katika minada, korosho imeuzwa mwaka jana kwa 3800 4000, lakini mwisho wa siku mfanyabiashara anakuja kukengeuka kwamba korosho imekosa soko, wakati amekaa nayo korosho miezi mitatu iko mikononi mwake, anasema sasa nimekosa soko, baadaye 3800, baadaye shilingi 4000 nitakuja kuwalipa 1500. Yaani umekaa na korosho za mkulima miezi mitatu, tayari mnada ulishatangazwa shilingi 4000, 3800, lakini mwisho wa siku simply kabisa mfanyabiashara anakuja kueleza kwamba atakuja kumlipa mkulima shilingi 1500. Wakulima wengi walikataa, wakasema hatukubali. Lakini kama tunavyojua njaa na matatizo hakuna namna, huwezi kama hakuna mtetezi. Wakulima walikimbilia kwa wakuu wa wilaya, kwa wakurugenzi, kwa viongozi wakuu wa mikoa na mpaka baadhi ya mawaziri wa wizara husika. Lakini ilikuwa ni danadana, wakulima walichezewa danadana, kilio chao hakikusikika. Mpaka muda huu tunapozungumza, kuna wakulima wa mwaka jana wa korosho hawajapata 3800 ya korosho zao, hawajapata nusu yake na hata hawajapata robo. Lakini kwa wakati huu, mwaka huu, kwa kilichofanywa na Mheshimiwa Rais, tunapata matumaini kwamba sasa kilio cha wakulima kwa jumla kimepata ufumbuzi, kwa maana Mheshimiwa Rais ameamua kuingilia kati. Nina imani kwamba pamoja na kazi hii, maamuzi haya magumu ya Mheshimiwa Rais ya kutoka katika bei dira ambayo ilipangwa na wafanyabiashara wenye hadaa, wenye nia ya kuwadhulumu wakulima, na kuweka bei dira mpya kama rais wa nchi 3000 na mpaka kufika 3300. Nina imani kwamba wakulima wa korosho watapata keshi 3300 kama Mheshimiwa Rais alivyoahidi na alivyoamrisha. Lakini si hivyo tu, nina imani pia kilio cha wakulima ambao wamedhulumiwa mwaka jana, kwa sababu rekodi zipo, dokumenti zipo za wakulima ambao hawajalipwa mwaka jana. Pia Mheshimiwa Rais, nina imani haki haipotei. Lazima pia tunatarajia kuona maamuzi magumu ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wakulima hawa wanapata haki zao walizodhulumiwa mwaka jana na wafanyabiashara hawa matapeli, lakini wakishirikiana na viongozi wa serikali ambao miongoni mwao naamini wametumbuliwa, lakini wapo pia waliobaki ambao wanaungana kuhakikisha kwamba mkulima anadhulumiwa. Niseme tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hili. Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kwamba maendeleo hayana chama. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya CCM, serikali ya awamu ya tano katika hili. Lakini niseme tu kwamba katika zao la korosho kuna fursa nyingi.
Si tu korosho ni dili, lakini hata mabibo, lile tunda ambalo linakaa katika korosho. Kama Mheshimiwa Rais amekusudia kuwakomboa wakulima korosho, kusikiliza kilio cha wakulima, nina imani katika serikali hii ya awamu ya tano inayojinadi kwamba ni serikali ya viwanda, tunatarajia kuona vikijengwa viwanda vya kukamua juisi. Lile tunda bibo linalotokana na korosho lisitupwe, maanake yamekuwa yakitupwa. Tuone sasa viwanda vikijengwa maeneo ya Newala, Mtwara, Tandahimba, kote huko, na wakulima wakinufaika kwa kupata yale matunda kuingia sokoni na vijana kupata ajira ya ukamuaji katika viwanda vya juisi inayotokana na mabibo ya korosho. Lakini pia hata lile ganda, watafiti wanatueleza lile ganda lenyewe la korosho, ule utomvu wake, ulimbo wake, nayo pia ni dili, inahitajika, ni mafuta yanahitajika. Kwa hiyo tunaona pia ipo haja ya serikali kukiendeleza chuo cha kilimo na liendele, ili kiweze kufanya utafiti wa kutosha, isiwe tu korosho. Tuone pia namna gani mfumo mzima wa tunda la korosho, bibo, korosho na linasaidia katika kupatia pato la taifa kwa kujenga viwanda ambavyo wakulima watanufaika kupitia zao la korosho. Nimalizie kwa kusema kwa maoni yangu binafsi, kwa hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais kuwachukulia maamuzi magumu na kuwachukua baadhi ya viongozi wanaomkandamiza mkulima ni jambo ambalo nalipongeza, na ningemshauri Mheshimiwa Rais kama itampendeza, hii Wizara ya Kilimo kwa unyeti wa zao la korosho, basi ingekuwa Wizara ya Korosho na Kilimo. Wizara ya Korosho na Kilimo, kwa sababu ni zao mama ambalo linalipatia taifa letu pato kubwa la taifa. Itakuwa sio jambo baya, itakuwa sio jambo, ni jambo zuri ambalo litatia motisha zaidi kwa wakulima korosho. Tumeona mikoa mbalimbali pia ambayo ilikuwa hailimi korosho, nao sasa hivi wameanza kulima korosho. Kwa hiyo si vibaya ikiwa ni zao namba moja linalopato la taifa, tukawa na wizara maalum, wizara ya korosho na kilimo. Baada ya haya, niwashukuruni waandishi wa habari kwa kuweza kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.